Kwa jina naitwa Failuna. Kilichotokea ni kwamba alikuja huyo mbaba, alikuja ndani, mimi nilikuwa nje hapo nyumbani nakinga maji. Akaingia ndani na kumshikia Aisha kisu. Mimi nikasikia kelele huku nje, nikaenda ndani. Nilipoingia ndani nikamkuta babu kamshikia Aisha kisu. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia Fei, funga mlango, toka nje. Sikutaka kutoka nje, nikamwambia naomba kwanza hicho kisu. Aisha akawa anaomba kwamba nisifunge mlango na naomba babu msamaha, namwambia niache. Kama ni nyumbani tarudi, kama ni kurudiana wewe tutarudiana. Babu hakutaka kumsikiliza Aisha, Aisha akakimbia nje. Alipokimbia nje mimi nikawa nimeshika kile kisu. Akaninyakulia kile kisu, akatoka nje, ndo akaanza kumchoma visu. Akamchoma kisu cha tumboni na mkononi, mkono wa kushoto. Mimi nikakimbia kwa jirani. Nilipokimbia kwa jirani, Aisha akakimbia mpaka kwa mwenye nyumba, hajafika kwa mwenye nyumba. Na alipokimbia babu akamfuata huko, ndo akamchoma visu mpaka kifo chake hapo.
Okay, labda hawa watu walikuwa wapenzi na kwa muda gani?
Ndio, hawa watu ni wapenzi, sijajua kwa muda gani, lakini walikuwa wapenzi, wanaishi nyumba moja na wana mtoto. Ni mtu na mume japokuwa ila hawajafunga ndoa.
Sasa ilikuwaje mpaka huyo binti akaja kwako na tukio likaweza kutokea katika eneo ambalo mnaishi pamoja?
Huyo binti alikuwa mume wake huyo ni mlevi, anampigia kila siku. Kwa hiyo ndo akaja, ndio anampigia kila siku.
Huyo aliyemdhuru sasa.
Kwa hiyo ndo akaja akaniomba nikae naye kwa muda. Wakipatana na mume wake au mume wake akiacha ugomvi, ukorofi, warudiane au aende kwao. Ndivyo sasa sijajua mume wake alijuaje kwamba anakaa hapa ndo akamfuata. Ila huyo binti alishaniambia kwamba walishaachana na mume wake hadi wakafikishana kituo cha polisi, wakaachana kwenye mikono ya polisi. Akaambiwa hivi hata kufuata tena. Ndo akawa anakaa hapa kwa amani, akasema babu hatanifuata tena. Nimeshangaa leo asubuhi kaja.
Ana muda gani hapa kwako?
Ana nusu mwezi, maana yake alikuja mwezi wa pili katikati.
Yeye walikuwa anaishi wapi?
Wanaishi hapo banda mbili, sio mbali na hapo.
Okay, pengine alikueleza chanzo cha ugomvi na mume wake mpaka akaja kwako?
Chanzo cha ugomvi ni kwamba mume wake ni mlevi, akirudi nyumbani amelewa, anampiga bila sababu, sababu hakuna, yani mkorofi. Na pia alikuwa anamlazimisha kufunga naye ndoa, na Aisha ni Mkristo na yule ni Aisha ni Muislamu na yule ni Mkristo. Anasema anamlazimisha kufunga naye ndoa na ndugu zake hawanitaki. Siku nyingine anampiga anamwambia ondoka hivyo, Aisha anavumilia kwa vile ana mtoto. Kwa hiyo siku amempiga ndo akakimbilia huku kwangu. Alipokimbilia kwangu tukakaa naye kama wiki nzima. Siku hiyo nimeenda kazini nikapigiwa simu nikaambiwa Aisha yuko kituo cha polisi. Nilirudi nyumbani nikamuuliza, akasema nilienda kuachana na babu ili asinifuatilie, ili hata nikitembea huko njiani niwe na amani. Ndio hivyo, tunashangaa leo tena amekuja.
Okay, labda Aisha alikuwa anajishughulisha na nini? Sorry, naomba shika mic vizuri.
Aisha alikuwa anajishughulisha na mama ntilie huko Kisongo.
Na mume wake?
Mume wake ni fundi masofa.
Fundi sofa.
Ndio.
Labda sasa wito wako kwenye hili ni upi labda? Katika sasa tunaona Aisha amepoteza maisha lakini pia mume wake. Labda hebu tuambie mume wake alifanya nini baada ya labda utuambie baada ya mume wake kumdhuru huyo ambaye unasema ni mke wake, yeye alifanya nini?
No. Alimchoma kisu hapo naona, na Aisha akakimbia. Alivyokimbia yeye akaamua kujichoma na yeye kisu. Alijichoma sijui visu vingapi tumboni. Ndo akamfuata tena Aisha. Sasa yeye ameshajichoma. Mimi nikawa nimekimbia hapo kwa jirani nikajificha. Ndo akaenda kumalizia huko. Kilichotokea ni watu walikuja na tukamkuta Aisha yupo chini, anatokwa na damu mdomo, tumboni.
Huyo mwanaume alijichoma kisu cha wapi? Tumboni. Na alimchoma mke wake visu vya wapi?
Ndio. Tumboni pia na kifua, mkono wa kushoto na kwenye paja. Ila tulivyomkagua Alipomfuata huko ndo akaenda kumnania kichwa.
Kisu cha kichwa.
Ndio.
Okay, na kuna taarifa kwamba eti utumbo ulitoka nje baada ya yeye kujichoma kisu.
Nani babu?
Ndio.
Mwanaume?
Ndio.
Hapana. Mwanaume kajichoma visu vinne na vijaingia sana tumboni, maana yake alikuwa anajichoma juu juu. Ndo akaekti na yeye amedondoka, ila yeye alikuwa ana hema. Mwanamke ndo kaumia sana mpaka vitu vya ndani vinaonekana, kampasua hapa kifua.
Na
Ninaitwa Richard Elias Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro, kata ya Sombetini. Kwa kweli kwa leo asubuhi majira ya saa 3 asubuhi nilipigiwa simu na mwenye nyumba anaitwa Lucas Richard akinipa maelezo kwamba kuna watu wanapigana, na mimi nikachukua hatua mara moja nikafika kwenye eneo la tukio. Nilipofika nikakuta vijana wawili wamelala chini. Mmoja anaitwa Ugo Albert Masawe na anayesadikiwa ni mke wake anaitwa Aisha Omari.
miaka yao?
Ugo ana umri wa miaka 43 na Aisha ana umri wa miaka 22. Nilipofika nimewakuta wamelala chini, pakiwepo tukio kwamba Ugo alimchoma mke wake kisu, mchoma visu kichwani, mkononi, kifuani na kwenye paja, akawa amefariki dunia. Lakini Ugo amelala chini na yeye pamoja hapo, akiwa naye amejichoma visu vinne tumboni, akiwa naye akitaka kujiua. Lakini kwa bahati mbaya yeye bado hakuwa amefariki dunia wakati huo. Nilichofanya nikapiga simu polisi, maafisa wa polisi wakaja, basi tukawapakia kwenye gari. Ugo akapelekwa hospitali na sasa yuko kwenye matibabu, lakini mke ameshafariki dunia. Ni jambo ambalo limesikitisha sana kwa siku ya leo katika mtaa wetu na katika kata yetu. Ni tukio baya, jamii imesikitika sana, na mimi kama mwenyekiti wa mtaa limeniumiza, ila nataka nitoe
Okay, labda chanzo ni nini kabla hujatoa rai?
chanzo. Ni nasadikiwa ni masuala ya kimapenzi. Mke alimwacha mume, inapoonekana mume bado alikuwa anamhitaji mke. Mke aliondoka ndo akaja katika chumba cha rafiki yake, akawa ameishi hapa karibu mwezi mmoja, lakini leo asubuhi mume ndo akamfuata na kisu na kuja kufanya aliyoyafanya. Kwa hiyo nasadikiwa ni masuala ya kimapenzi.
Wito wako sasa kwa jamii.
Wito wangu kwa jamii, nitoe wito kwa vijana na jamii nzima kwamba ikitokea mtu mwenzi wako amesema sasa yeye basi na wewe katika maisha, hakuna sababu ya kuendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu akupe mke mwingine ama mume mwingine. Kuyafanya haya aliyofanya Ugo ni jambo la kishetani kabisa. Katika jamii haifai kuigwa. Nitoe wito kwa vijana kwamba wajaribu kumtafuta Mungu na kuwa karibu na Mungu, kwani Mungu maelekezo ya Mungu yatawapa busara ya kuishi.
Okay, ulivyowakuta pale chini walikuwa katika hali gani?
Nilivyowakuta pale chini, kama nilivyosema, Aisha alishafariki dunia, maana amemwagika damu nyingi sana. Ugo ana hema bado. Kwa tulichofanya ni kuwachukua, lakini zaidi kumwahi Ugo kumpeleka hospitali. Jeshi la polisi
Hali ya Hugo ikoje kwa taarifa ambazo unazo mpaka sasa?
kwa sasa, kwa taarifa iliyopo ni kwamba Ugo yuko kwenye matibabu, naye tunamwombea Mungu kwa sababu hali yake si nzuri sana, lakini kwa sababu ameshafika katika mikono ya madaktari, basi lolote laweza kutokea kwamba Mungu anaweza akamrehemu akapona na kadhalika. Pia kama atakuwa alishajiumiza sana kwa vile visu, maana madaktari wanasema viliingia tumboni sana, basi tutasubiri lolote litakalojitokeza, lakini tunamwomba Mungu angemponya Ugo ili aweze kuwa fundisho katika jamii, anaweza akawa na jambo la kusema katika jamii.
Naitwa Lucas Embas Mesioyo. Nafanya kazi ya ufugaji. Nilisikia yowe, watu wakipiga yowe, nikasikia ni majambazi wameingia. Kukimbia nikaja kukuta watu wameanguka hapo, wamelala chini.
Kuna mdada na mkaka. Huyo dada madamu akawa anamtiririka. Kuwaona hivi nikaona na huyo kaka naye amejichoma, amelala chini naye, kumwangalia ni damu zinamtiririka pia naye, kisu iko hapo pembeni. Nikajaribu kuomba msaada, nikachukua simu nikapiga, nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti akafika, ndipo akaweza kuwapigia polisi, ndio majirani na wenyewe wakawa wamekwisha kufika maeneo haya. Ndipo polisi na wenyewe wakawa wamefika. Baada ya kufika polisi, ndipo wakachora mstari kwamba mtu asisogee eneo hilo. Ndipo wakasema sasa mwili uweze kuchukuliwa, na nilikuwa na usafiri wangu hapa nyumbani. Ndipo wakaniomba, akaniambia tunaomba tupakie basi tuweze kupeleka mwili hospitali. Tukawapeleka, ule dada akawa amekwisha kufariki, lakini ule kaka alikuwa bado yupo hai.
Hali ya huyo kaka ilikuwaje?
Hali ya huyo kaka alikuwa anahema, bado anahema, ni mzima, lakini amejichoma visu vinne pia tumboni.
Nyumba.
Ni alikimbilia kuomba msaada. Nafikiri aliona mahali salama ya kuweza kumsaidia labda ni mahali hapa.
Tukio limetokea huko maeneo ya Sombetini, tunamshikilia huyu bwana aliyehusika na hilo tukio. Na naweza nikasema tu tunaendelea na matibabu. Sasa hivi tunaweza kusema matukio haya yamepungua, lakini tunachoshukuru sasa hivi kama jamii au waandishi wa habari wameona umuhimu wa kuyaripoti. Kwa hiyo kuripoti kumekuwa ni kwingi, ambapo pia kunasaidia kuelimisha, lakini tunasema kwa binadamu hata akipotea mmoja sisi amepotea, lakini ukiangalia kwenye data matukio yamekwenda yamepungua, isipokuwa tunashukuru sasa hivi vyombo vinazidi kuelimisha. Kwa hiyo kila tukio linapotokea basi watu wanajua na kuweza kuchukua tahadhari na vitu vya namna hiyo. Lakini tunapojipanga ni kuendelea kuelimisha kama hivyo, matukio yanapokuwa yanatokea jamii yote ijue matukio yanatokea, ili wasije wakafikiri labda wako salama sana kwenye malezi, wajue kwamba kuna shida. Kwa hiyo tunashukuru vyombo vya habari kwa hilo. Mkakati ni kuendelea kuelimisha, na sasa hivi tuna programu ya polisi kata ambapo hilo nalo litaelimisha mojawapo kwamba matukio mengi wayaibue, wasio wanakaa bila kuyaibua, matukio yake yanakuwa hayafahamiki katika jamii. Jamii ijifunze tu kwamba kuna sehemu kuna mmomonyoko wa maadili, na kinachotakiwa kikubwa ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, lakini mzizi wake ni kuponyoka kwa maadili. Sasa haya tunayovuna sasa hivi ni matunda mabaya ya malezi katika familia. Sasa ndio yanatupa shida sana haya. Nashukuru sana, niseme tu tuendelee kushirikiana ili basi kuhabarisha zaidi jamii kuweza kuona sehemu ilipokosea na sehemu gani ambayo tunatakiwa tena tukafanye vizuri ili kuondoa mambo kama haya.